Kufuatia tangazo la tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka jana lililofanywa na tume ya kuajiri wafanyakazi wa umma PSC la kujaza nafasi ya katibu wa Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maeneo Kame, sasa orodha yaliyoafikia mahitaji yaliyotangazwa imetangazwa. Kati ya Wakenya 2517 waliotuma maombi ni 109 pekee walioorodheshwa. Utata sasa ukiibuka kuhusu ni nafasi ngapi zitajazwa, kwani afisa mkuu mtendaji alitangaza tarehe 20 Novemba mwaka jana ni moja pekee.
The advert spoke about a vacancy. Now, this shortlisting, this one is a fraud.
So long as your initial concept of engaging the public is not conclusive, then you have misled them. And therefore, I tend to think of all the 2,000 something people who have applied and 100 of them who have been shortlisted, we expect only one person to be picked out of that place. If the situation is otherwise, then I think it is time for our advocate to help us and put Public Service Commission onto task.
I love this government because they are good business for lawyers. So let them continue, because this is a case that is coming.
Baadhi ya walioorodheshwa na PSC ni aliyekuwa gavana watatu wa Nairobi Anne Kananu, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT, aliyekuwa katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini Daktari Ouma Oluga, na vilevile mwanablogu maarufu Gabriel Oguda.
Trying to get the thinking of a person with a PhD in management, already in senior management, not being listed, and somebody with lesser qualification and not in management, I know the list, being shortlisted.
With the onset of devolution and the current two levels of government, PSS have become now a political appointees with no consideration of looking into whether these people understand how to manage systems and government affairs.
Inaaminika hata hivyo kuna shinikizo la kuwajumuisha wandani waliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
We're in bread-based. You know, some people have to be absorbed. So maybe this, maybe Oh, sorry, I forgot.
But there's law.
Broad. But you see, at the end of the day, some people have to be absorbed somehow.
Fine.
So when you see some names appear, they'll tell you, oh, we did actually, there were interviews. You know, it's not by coincidence.
Walioorodheshwa watahojiwa na watakaofaulu majina yao yatawasilishwa kwa Rais William Ruto atakayeteua katibu mpya. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.